Na ukishapata leseni ya kwamba utashiriki ligi fulani au kibali kwamba utashiriki ligi fulani, basi kuna maelekezo ambayo yanasema unasaini kwamba nitakubali maelezo na maelekezo na masharti na kanuni zitakazowekwa na watu wenye ligi, ambao ndio sasa kwenye Premier League ina maana ni bodi ya ligi, kwenye Championship ni bodi ya ligi, na huku chini kwingine kote kwenye hata ligi za mtaani kuna kanuni ambazo wenye ligi huwa wanaweka. Wewe kama timu mgeni unachopaswa kufanya ni kufuata utaratibu ambao utakuwa umewekwa. Na ukiangalia mechi iko tarehe 25, taarifa imeanza kutoka tangu jana tarehe 22. Ndio tetesi zimeanza kutokea. Leo 23 ndio wame finalize, kutakuwa na 24 alafu na 25 yenyewe ya mchezo. Kwa hiyo katika hali ya kawaida unaona kwamba hakuna muda mwingi wa kikanuni ambao umezingatiwa, isipokuwa kutokana na emergency ambayo ipo, lazima klabu zote zikubali kwenda kufata yale ambayo bodi ya ligi itakuwa imeelekeza, kwa sababu hizi ni mechi ambazo ni za mwisho wa ligi, zinachezwa kwa siku moja kwa muda mmoja. Ligi za wenzetu huwa zinaanza mechi tatu, mizunguko mitatu ya kuelekea kumaliza ligi. Ligi nyingine zinaanza mizunguko miwili ya kuelekea kumaliza ligi. Kwa mfano Ufaransa wameanza mizunguko miwili kuelekea kumaliza ligi, wanacheza saa 4 kamili timu zote kwa saa za hapa Tanzania. Ukienda EPL wao mzunguko wa mwisho wa ligi wamecheza muda mmoja. Ukienda Championship ya hapa Tanzania na wao pia mechi mbili za mwisho, mizunguko miwili ya mwisho yote imechezwa muda mmoja.
Mmoja.
Sio, unanielewa? Kwa katika namna moja ama nyingine unaweza ukaona kwamba ni kanuni na utaratibu ambao unawekwa na wenye ligi.
Lakini hoja yangu ni kwamba hilo linaweza likawa liko sahihi. Turudi kwenye kanuni. Kanuni inazungumza nini kuhusu kuhamisha kwa timu kutoka kwenye uwanja wake mama kwenda kwenye uwanja mwingine, na hii timu nyingine hii inapaswa ipewe taarifa katika kipindi gani cha kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kucheza hiyo mechi.
Kanuni iko wazi.
Na lazima ufahamu Simba amehamisha viwanja vingapi msimu huu.
Yes, ni sawa. Kanuni pia inamuelekeza mtu anapojaza club licensing aelezee atatumia uwanja gani kama uwanja wake wa nyumbani, kama uwanja wa kwanza, chaguo la kwanza. Na baada ya hapo kutakuwa na chaguo la pili ambalo hili linakuwa ni kama emergency, ndio
Simba Benjamin Mkapa, Uhuru.
Twende kwa Simba. Uwanja wake mama.
uwanja
Tuzungumzie Simba moja kwa moja.
Uwanja wake mama.
Benjamin Mkapa. Plan B, Uhuru.
Plan B, Uhuru.
Uhuru, ambavyo viwanja hivyo vimefungiwa na serikali,
Vyote vikafungiwa.
Sawa.
ambao hapo sasa huwezi kuwahukumu sasa.
Akachagua Morogoro, umefungiwa.
Kachagua Morogoro. Uwanja wake
Alicheza mechi pale nakumbuka na nani, na Prisons.
Moja na Prisons akapoteza.
Ukafungiwa uwanja.
Ukafungiwa.
Ukafungiwa.
Akaenda Mwanza. Sicheza na Azam Mwanza.
Na Azam, yes, Mwanza.
Before ajaenda na akachagua Mwanza.
Akacheza mechi moja Mwanza na Azam.
Akacheza mechi moja. Baada ya Mwanza ikatoka taarifa official anatumia Chamazi Complex.
Ina maana mpaka hapo unaweza ukagundua kwamba kwanza club licensing ukishaiwasilisha mwanzoni mwa msimu hauwezi tena kwenda kuichukua ukarekebisha. Ina maana kwenye makabrasha bado uwanja wa Simba ni Benjamin Mkapa and second option ni uwanja wa Uhuru, ambao vyote automatically vimefungiwa.
Uhuru.
Ina maana hakuna tena haja ya kuanza kurudi kwenye makabrasha ukaandika, kwa sababu hakuna uwanja tena ambao unaweza ukajikuta umeumilikisha kwako, si ndio? Kwa hiyo mimi nafikiri kwa msimu huu kuna baadhi ya vipengele kikanuni vilikuwa na shida, kwa sababu huwezi kubadili kama mwenye uwanja ambao ni serikali imefungia viwanja vyake.